La Sanaa and the Saturday Gang has officially landed right here to usher in your weekend.
Yeah. Your weekend.
Lakini tumekuwa na Stabba Ne Mwaki.
Stabba Ne Mwaki nasema kwamba kama ni tamu unafanyaje?
Unalamba, unatema, daddy.
Kama ni chungu. Mama, one more time. Kama ni tamu unafanyaje? Kama ni chungu.
Unalamba, unatema, daddy.
Mama. Now let me tell you one thing about Stabba Ne Mwaki.
Aha.
Sikuwa namjua kitambo, lakini with the videos ambazo ulikuwa unazifanya pale TikTok, nikawa nakuuliza ni nini, ukaniambia huu ndio Stabba. Ah, Nicole huyu. Sina pesa sahi, nitakupigia baadaye tafadhali, si sahi. Sasa unajua wacha.
Aha. Wacha nikwambie mimi I came to discover Stabba on TikTok na scroll na scroll na hizo video zake zilinibamba sana and I just had to remix.
Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Tafadhali Stabba, tukaribie kidogo.
Karibu sana. Okay. Naomba ukae katikati maana wewe ndio mgeni tafadhali.
Karibu.
Okay.
Yeah.
So Stabba Ne Mwaki.
Yeah, man.
Hii safari yako ilianza aje? Hebu tuambie kwa kifupi tu, hii safari yako ilianza aje?
After
Naomba ushike mic tafadhali.
yeah.
Yeah. Anaomba umwekee sauti ya hii mic akiongea ajisikie kwa speaker.
After
Yeah.
Haitaweza? Yeah, amesema itaweza, tuongee tu.
After nimemaliza high school, nikaingia DJ Academy.
Eh. Eh. Okay.
So after DJ Academy hapo ndo nilianza mdogo mdogo mziki.
Ah. Eh. Okay.
Bado nilikuanga mi ni DJ na bado mi ni MC, so nilikuwa nacheza na MC hivyo tu polepole.
Eh. Eh. Oh, so you do both?
So I do both.
Ah. Aha.
Hii ni mwaka yangu ya nne.
Naomba ushike mic vizuri. Okay. Kabisa.
So na imekuwa tu, naweza sema tu imekuwa tu fiti na bado naendelea tu polepole.
Okay. Eh.
Yeah, man.
Kabisa.
Alright, Stabba, ningependa kujua which sound, ni sauti gani ulifanya pale TikTok ika blow up, ama which sound was it for you yenye ilifanya tujue enyewe kuna Stabba na exist.
By the way, niliingia TikTok last year, lakini venye nilijoin TikTok nikaeka vida kama tatu hivi, nika upload vida kama tatu, hakuna mahali zilienda, nilikuwa na followers 39.
Eh. Mm. Mm. Okay.
So this year nikasema tu acha nirudi tena TikTok.
Yeah.
Nilikuanga nisha give up, lakini nikasema acha tu nirudi tena. Kurudi tena nikaeka vida kama tatu.
Okay.
So yenye ili blow up ni ile ya mtotoz unaringa na ujai kula fare ya ndege, utaishi kula za matatu na nduthi.
Yeah.
Yeah, man.
Ah, wacha arudie, wacha arudie.
We, rudia hiyo, rudia hiyo, rudia hiyo, rudia hiyo.
Rudia with the same energy.
Mtotoz unaringa na ujai kula fare ya ndege, utaishi kula za matatu na nduthi.
Okay. Ai, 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 ai. By the way, niambie kama wewe ni mtoto na unawatch saa hii.
Na naringa.
Okay, kuna mtoto, kuna mtoto na mtoto.
Aha.
So unategemea wewe uko wapi?
Aha.
Kuna mtotos, kuna mtoto na mtoto. So tuambie kama ushaikula fare ya ndege, drop comment pale kwa Facebook.
Lakini before hata tukibaki kwa hizo stori za ndege na kukula fare, ningependa kujua, do you write these things down before you go to perform ndo unazisema, ama do they just come naturally to you ukiwa kwa
Okay. Yeah.
Yeah, sometimes I write down,
set?
Yeah.
sometimes nafikiria tu, zinakuja tu.
Yeah.
Zina flow tu.
Okay. Sound zako zimetumika sana na watu wengi sana nchini Kenya ambao wanafanya poa sana nje ya Kenya, pia nimecheki Tanzania au wanatumia sound yako pale TikTok kuweza kufanya video zao.
Kweli.
Your video ambayo inaongoza kwa views ni over 500,000, that is over half a million views kwenye TikTok. Uko na over 30K followers right now on TikTok.
Yeah, man.
Niambie, mwisho wa siku hatutaki tu msanii akuje hapa ana fame, lakini mwisho wa siku wa mfuko kukwaje? TikTok ambao sasa hii unajulikana, fans wako, inaingiza shilingi hapo kwa shilingi? Kwa mwisho wa siku nataka siku moja tukimeet na wewe, TikTok imekubuyia gari, TikTok unaishi nyumba poa. That's the happiness ya vijana.
Yeah.
Hebu tuambie.
Lakini ni ukienda live, bado mi sijaanza kuenda live.
Eh. Okay. Ah.
So lakini naanza very soon.
Eh.
Nataka nikuwe na studio yangu, nikuwe na studio yangu mahali, so nikuwe naenda live ndo nikuwe na earn pale TikTok.
Naomba ushike mic vizuri, mic, yeah. Okay. Eh. Ah. Okay.
Na have you been able, kuna brands pengine zimeweza ku reach out to you ama clubs za performance because of your TikTok videos?
Ya clubs, brands bado, lakini zitakuja tu.
Okay.
Yeah, man.
Okay. And by the way, bila kusahau siku leo we're asking just a simple question. Do you think ya kwamba mapenzi mnapokosana, is it good kuweka pale kwa social media?
Yeah.
Before tusonge mbali, I want to hear from you. Do you feel ni poa mkiachana na mpenzi wako? Utuambie pale Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na Tinder.
Tinder.
Hapo kwa Tinder nimekosea.
Tinder.
I'm sorry. Hapo kwa TikTok kila mahali.
Tinder.
Do you think do you sija join bado.
Usiambie kila mtu ulijoin Tinder. Relax, relax.
Lakini niko verified. Nasemaje?
Yeah.
Do you think ni poa kueleza mapenzi yako kwa mitandao ya kijamii mkikosana?
Hapana, sio poa.
Chini ya maji kama bangi. Okay.
Inaitwa Wajackoyah, inaitwa
Tunaificha kama mihadarati.
Okay.
Wajackoyah.
Safi.
Yeah, man.
Haya.
Stabba, before hata tukuachilie, you can tell people your social media handles and of course where they can find you na your message to your fans out there.
Yeah, kabisa.
Manze, mi nawashukuru sana mafans wangu wa TikTok, nawashukuru tena sana.
Yeah, naomba uangalie hii kamera hii tafadhali. Hii ni wa nyumbani.
Yeah. So unaweza nipata YouTube at MC Selector Stabba, Facebook MC Selector Stabba, ingia pale TikTok MC Selector Stabba ama Stabba Ne Mwaki. Alafu each and every Wednesday night niko HQ Villas Kayole Junction. Yeah, nacheza reggae hapo kila weno Kayole Junction. Kila saa tu niko Mai Mahiu, kila Sunday niko Mai Mahiu tamasha. See you there. Watu wangu wa Mai Mahiu nawapenda sana. Watu wangu wa Limuru, watu wangu wa Kikuyu nawapenda sana, nawatambua kwa sana.
Hey, nice.
Okay, that is nice and to conduct us.
Tuko ndani lakini hawezi enda kwa sababu tulitumia sauti yake kwa promo yetu ya Septemba.
Yeah. Copro, yeah, kabisa.
Atatupigia hiyo line. Nimekwambia kama unajua miondoko kanyaga wapi.
Kabisa.
Tukisonga.
Alafu ukianza na hello. But before that aseme basi the question ambayo tumeuliza sasa on Facebook iko na some reaction ambazo wasee wamejibu maswali, si ndio?
Aha. Aha.
The question of the day is, je, ni vyema kuanika mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuachana? That is the question that was posted kwenye TV47 Kenya on Facebook. Let me read two comments, okay?
Mhm.
Ya kwanza ni kwamba jamaa anasema anaitwa Honorable Alfred Babanesh. Nikiwa TNC nasema mambo na mapenzi ni private. Anikaneni tu kuwasome wana, okay, kuwajue udani wenu. Hapo sijaelewa, lakini amesema kwamba ni private, but the key word ni private. Then we have Rasto Adi, it depends, maybe it's one self relief, but sisi kamati ya mtaachana lazima tujue vile kunaenda.
Aha.
Kitengela locked, Stabba Ne Mwaki.
Stabba Ne Mwaki.
That is a comment from that is Kitengela kabisa.
Shukran.
Sasa tupatie hiyo sound.
Tupatie line.
Yes, yeah.
Yeah. Nilisema kama unajua miondoko kanyaga wapi? Halo, kama unajua miondoko unakanyaga wapi? Kanyaga juu ya kiti twende. So kama uko hapo nyumbani, songesha meza kando, viti kando, tuingie kwenye dance floor.
Okay, alafu terararan, terararan,
Yeah.
I think
Hapo tu.
terarara.
Diwizi ako standby.
Uko sambe Dewizi?
Standby?
Na miondoko ama?
Na miondoko?
Ah, kidogo tu.
Kabisa. So yeah, one more time.
Wacha I introduce miondoko tena. Diwizi ako amepata.
Lakini mbona ma MC wa club anasema what you say? Hebu sema tupige what you say, what you say?
Oh, yes.
How are you say?
What you say? What you
What?
Mnakwanga mmeenda training shule moja ama?
Wajua nimeingia kijani nipige sembe kidogo alafu ni pale nipige munchies. What you say? What you say?
What you say? What you say? Diwizi tuko sawa.
Sawa, twende kazi. Sawa, tupige introduce.
Tupigie intro.
Yo, my DJ, anytime you're ready, me ready for you. DJ DWiz, MC Selector Stabba, Bomba la Sanaa live right here.
Okay?
So anytime you're ready, my DJ, take me there, take me there.